Dozens of families in Isiolo County have been marooned by floods. The families are in 5 locations that have been cut off from the rest of the county following heavy flooding. Leaders in the county are now appealing to the government to consider building dikes to prevent the waters of Ewaso Nyiro River from flowing to the villages when the river bursts its banks due to the heavy rains.
Floods continue to wreak havoc in various parts of the country. In Isiolo County, 5 locations have been cut off and more than 250 households swept away by raging flood waters.
Hata sasa kuna wale wamekuwa displaced, hawana mahali pa kukaa, watoto wanakaa nje, manyumba imevunjwa, mifugo imeenda na maji, shamba yao imeenda na maji.
Na tungependa chakula ya special program iongozewe watu wa Gafarsa kwa sababu hawana namna. Tumeona ya kwamba mashamba zimeharibika.
Distribution of relief food to families affected by the floods has been hampered as most villages remain inaccessible.
Barabara hii kama vile maji inasumbua sisi, barabara na katika wakati mvua yote hakuna kitu nakuja kufika sisi. Tabu ya barabara, nyinyi nazungumza tu maneno ya mito, lakini tabu ya barabara ndio pamoja na hiyo maji.
Leaders in the area are now appealing to the government to explore all options to ensure residents are cushioned against the effects of the floods which occur when the Ewaso Nyiro River bursts its banks.
Water engineer aje hapa aangalie, na akiona inawezekana kuweka dikes, kwa sababu inasemekana sio pali moja peke yake, ni mahali mingi, mara mwaka hii ni pali hii, mwaka ingine ni mahali ingine. Labda engineer akiona ya kwamba inawezekana kuweka dikes, basi tuweke hiyo kwa haraka kwa program ya serikali ili dikes iwekwe, maji izuiwe. Ama ikionekana ya kwamba haitawezekana, basi tufanye mpango tusaidie hawa wananchi ili waweze kuhamishwa kwa pahali pa juu kidogo.
Kuna chakula Isiolo na tungependa, kwa sababu hakuna barabara, zile ndege za ami ambazo wameanza kazi kutoka juzi waweze kuendelea na hiyo kazi ili wananchi wapate usaidizi wa kutosha, kwa sababu kwa muda huu itakuwa ni muda mrefu kabla waweze kujitayarisha tena, kwa sababu wamekosa mazao zao, shamba zao zimefurika na maji.
The government has put the death toll from the floods at 68, with over 30,000 people said to have been displaced by floods in various parts of the country. Turkana, Marsabit, West Pokot, Tana River, Kisii, Migori, Garissa, Mandera, Isiolo and Kilifi counties are among the worst affected by the floods. Last week, Deputy President William Ruto flagged off 5 tons of foodstuff to be distributed to those affected by floods. Rita Tinina, KTN.